Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru ndugu watazamaji wa Habari Njema TV, mmebarikiwa sana na Bwana Yesu.
Yeah.
Ni siku nyingine tena ambayo yenye kupendeza, Mungu ametupa kibali tuendelee kutamalaki na maneno ya uzima.
Mm.
Bwana ametubariki sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Paulo Kiliani.
Mm.
Ni mume wa mke mmoja na watoto watatu. Mungu amenipa neema kwa ajili ya familia yangu na tunaendelea kutamalaki. Kwa kweli leo ni siku njema yenye kupendeza, tunaendelea kumtukuza Jehova. Asanteni sana kwa wadau wetu wa Habari Njema na watumishi wa Mungu mbalimbali, wana wa Mungu mbalimbali ambao mnaendelea kupokea maneno haya. Aisee, karibu sana Apostle.
Asante sana Bwana Apostle.
Yeah.
Mungu ni mwema, tumekutana tena leo Jumapili kabisa nzuri ambayo Mungu amekusudia kwamba tukae tena ili tuweze kuzungumza maneno ya uzima mahala hapa, mahala ambapo pamebarikiwa kabisa, mahala ambapo Mungu ameteua ili kuwa tunazungumza maneno yake ya uzima kabisa.
Eh. Yeah. Yeah. Yeah.
Namshukuru Mungu kwamba naitwa Nelson Bernard.
Yes.
Ni mme wa mke mmoja na baba mtoto mmoja.
Yeah.
Ya, namshukuru Mungu kwa ajili ya baraka hiyo ambayo amenipatia. Ya, ni hivyo tu. Ya.
Aisee Apostle, mimi nakushukuru sana kwa kufika studio, maana changamoto ni nyingi, maoni ni mengi, ushuhuda ni nyingi.
Asante sana. Ya.
Lakini mwisho wa siku Mungu ni mwaminifu, tumeweza kufika tena siku ya leo.
Mm. Ya, kabisa, kabisa.
Maoni kwa kweli ya Apostle hayapungui, ni mengi sana.
No.
Lakini maoni mengi ni ya watu wengi wanafunguliwa, namshukuru Mungu.
No.
Kwa hiyo yani leo nilitaka kwanza tusome maneno tu kidogo na tumwambie ndugu mtazamaji kwamba baraka hizi za Mungu zinakujia moja kwa moja ukiwa mwaminifu na kusikiliza habari hizi za kufunguliwa.
Mm. Mm. Yeah.
Tunajua kuna maoni mengi kwamba hapana, na wengine wanasema kwamba injili yetu tunairahisisha. Hapana, Kristo ndiye ameirahisisha, sio sisi. Sisi kazi yetu ni kumfafanua Kristo alivyo, maana yeye alileta habari njema na habari njema ndio hii.
Yeah. Yo.
Hakuleta habari mbaya. Kwa hiyo Apostle, mimi ni siku hii ni siku njema sana.
Mm. Yeah.
Natafasiri kwamba ni siku ya furaha kwa sababu unajua kufunguliwa sio jambo dogo.
Mm.
Na wale wenzetu ambao wanafunguliwa, Mungu anaendelea kuwabariki kwa kiwango kikubwa sana.
Kabisa kabisa. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo karibu sana kwenye uwanja Bwana Apostle.
Ya, tunashukuru, nashukuru kwamba leo mimi nilikuwa napenda Bwana Apostle.
Yeah.
Tumshukuru Mungu. Ya, tumshukuru Mungu kwamba kikweli kazi aliyoifanya ya kutufungua akili zetu ni kubwa.
Tumshukuru tu. Ni kubwa.
Yaani sisi tunaona kwamba ni ya thamani mno. Ya, tunaona kwamba ni ya thamani. Kwa hiyo na yeye anasema kwamba tushukuru kwa kila jambo. Na hili imekuwa ni jambo kubwa sana kwetu. Kikweli imekuwa ni faraja sana kwetu kwamba kuchaguliwa, yani kwamba sisi tuwe watoto wa Mungu, sio kazi nyepesi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu huko nyuma tumepitia changamoto nyingi, maswali mengi, kila tunapofundishwa makanisani hatuelewi.
Sio kazi nyepesi. Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani hatuelewi, lakini Mungu ameweka kitu ndani yetu na tumejitambua sasa kwamba sisi ni akina nani.
Yeah.
Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwamba ametusaidia kikweli.
Yeah.
Ya, ametusaidia sana.
Na mimi Apostle nilikuwa nataka tumshukuru, sio kwa sababu ya mtazamaji ambaye amefunguliwa.
Mm. Ya,
Tuanze kwanza kumshukuru kwa sisi kufunguliwa, maana sisi tulikuwa tumefungwa Apostle.
ya, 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 ni kweli.
Tulikuwa huko. Kwa hiyo sasa Mungu ametupa neema ya kutufungua.
Mm.
Tumejua kweli. Kwa hiyo leo mimi naona tumshukuru tu Mungu, yani kwamba Mungu ametufanyia mambo makubwa sana.
Ya, ya. Ya, naamini kuna watu ambao wamekwisha kufunguliwa na wao Bwana.
Yeah.
Tuwaombe tu waungane na sisi.
Hebu tuungane kwa ajili ya kumshukuru tu Mungu.
Kwa hiyo hatuhitaji sadaka. Maana wengi wamekuwa wakisema kwamba huwezi kwenda kumshukuru Mungu au huwezi kwenda mbele za Mungu kumshukuru wakati huna kitu mkononi.
No.
Sisi tunaamini kwamba moyo wako ndio moyo, ndo shukrani yenyewe. Kwa kwamba unapojitambua kwamba wewe unatakiwa umshukuru Mungu, ungana na sisi basi tuanze kumshukuru Mungu kwa kupata neema au kibali cha kuweza kumjua yeye aliyemuweza wa yote, yeye aliyekwisha kutukomboa, ambaye ametufungua akili zetu, sasa tuko huru.
Ndio shukrani yenyewe.
Apostle, hebu tusome. Unajua kuna watu wengi, kuna watu wengi sana ukisoma katika Biblia walimshukuru Mungu, akiwemo na Yesu Kristo mwenyewe. Alimshukuru Mungu, alimshukuru Mungu sana. Ya, naomba tusome tuanze kwanza kuingia kwanza kwenye maandiko, tuangalie wenzetu. Na Mungu anahimiza sana, Mungu anahimiza sana katika kushukuru.
Sasa shukuruni kwa kila jambo.
Shukuruni kwa kila jambo. Mungu anasema shukuruni kwa kila jambo.
Tunafungua wapi Apostle? Maana lazima tujue.
Ngoja nipaangalie, kuna mahara Yesu. Ya, hebu anzia 10 nini Luka 17.
Luka 17.
Alafu utaanza mstari wa 11.
Luka 17 mstari wa 11.
Ya, anzia 11.
Ya, Biblia inasema hivi Apostle. Kuanzia 11.
Anzia 11.
Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu.
Kama ilivyo kawaida utasoma hiyo afu na mimi namalizia habari njema ambayo inakokotoa vizuri sana.
Habari njema. Yeah. Sasa ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya.
Ndio. Ndio.
Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma.
Ya.
Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, mwana Bwana mkubwa, uturehemu."
Ya.
Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Ndio.
15. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Ya.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria.
Malizia 17.
17. Yesu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi?
Hebu endelea 18.
Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
19.
Akawaambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Unaona sasa maandiko haya Bwana Apostle. Tunaona kwamba kulikuwa na wakoma 10.
Wakoma 10.
Yaani ni watu ambao walikuwa wanaumwa. Ni watu ambao walikuwa hawajiwezi kabisa. Kama unavyojua mtu unaposhikwa na ugonjwa kidogo unafadhaika, yani unakuwa fedha, unakuwa hujiamini.
Unakuwa mnyonge.
Hasa katika kujitibutibu, wakamwaga pesa zao, wakafanya, unajua mtu kama ni mgonjwa huwa anafanya jitihada zote za kuweza yeye kufanyaje afya yake.
Kuhakikisha anarejesha afya yake.
Sasa hawa watu walichokifanya nao ni hivyo kwamba walihakikisha ukoma wao unafanyaje unatoweka, lakini haikuwezekana. Walitoa fedha, waliombewa na Mafarisayo, walifanyaje?
Ilikuwa ngumu.
Walifanya vitu walivyoweza kufanya kwa kipindi kile, lakini hakuweza kufanyaje kupata uponyaji.
Yeah. Yeah.
Ndipo wanakutana na mwanaume Yesu Kristo, wakamuomba kwamba wao waachiliwe katika vifungo hivyo vya ukoma.
Yes.
Ghafla Yesu anaambia kwamba enendeni mkajioneshe kwa watu, kwa makuhani.
Kwa makuhani.
Wakati wanaenda, Biblia inasema kwamba wakatakasika.
Wakawa wanatakasika.
Lakini katika sasa kutoa shukrani au katika kushukuru, alijitokeza mtu mmoja tu ndiye aliyeweza kutambua kwamba hichi kitu Yesu alichokifanya ni kikubwa kwangu mno.
Mmoja kwake sana.
Ndipo tunapokuja sasa leo kwamba tumetambua kwamba Mungu alichokifanya au Yesu Kristo alichokifanya katika maisha yetu ni kikubwa mno. Kwa hiyo tunaungana na huyu Bwana kwamba na sisi tumshukuru Mungu kwa namna ambavyo amefungua akili zetu.
Sana. Huyu Alafu huyu bwana cha ajabu alikuwa ni Msamaria, sio Myahudi ujue.
Alikuwa ni Msamaria.
Lakini akapata ufahamu wa kujua hichi alichokifanya Kristo kwangu ni kikubwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa sisi kwa kufunuliwa, sisi tunaona ni kikubwa sana hapo. So mimi naungana na wewe kwamba tuungane na huyu bwana, tuachane na hawa kenda kama Biblia inavyosema.
Yeah. Katika yeah.
Sisi tuungane na huyu mmoja Msamaria aliamua tu kwamba bwana, ngoja nikamshukuru.
Yeah. Ngoja nikamshukuru Mungu. Kwa hiyo ndipo na sisi tunapokuja kwamba tunasema kwamba leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunaungana na Bwana kama ambavyo tumekwisha kusema katika kumshukuru.
Yeah.
Kwa hiyo sio hapa tu. Hebu pekua tena sehemu zingine. Yaani ni sehemu nyingi ngoja.
Ni sehemu lukuki sana hizi shukrani ya Apostle.
Yeah. Lakini nafikiri kabla sijaanza kutafuta sehemu nyingine, hebu ngoja nisome tena habari njema ambayo imekuwa ikikukotoa vizuri ya, na kuweka kila kitu wazi.
Soma habari njema inasemaje kuhusu ile Luka 17:11.
11 anasema hivi: Yesu akiwa safarini Kwenda Yerusalemu, alipita katika mipaka ya Samaria na Galilaya. Alipokuwa anaingia katika kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye, wakasimama kwa mbali, wakapaza sauti wakisema, Yesu mwalimu, tuonee huruma. Alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Basi ikawa walipokuwa wanakwenda wakatakasika. Mmoja wao alipoona kwamba ameponywa, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa. Akajitupa chini mbele ya miguu ya Yesu huku akimshukuru. Huyo alikuwa Msamaria. Hapo Yesu akasema, je, si watu 10 waliotakaswa? Wale 9 wako wapi? Hakupatikana mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu ila tu huyu mgeni. Halafu akamwambia huyo mtu, simama uende zako, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia simama uondoke. Kilichofanya aponywe na imani yake ni moyo wa shukrani.
Moyo wa shukrani.
Yaani ule moyo wa shukrani kwamba hapana, hichi kitu ni kikubwa.
Kutambua kwamba Mungu amefanya nini. Unajua desturi Bwana Apostle ya Wayahudi ilikuwa ni kwamba wewe unapopatwa na ukoma unatengwa.
Yaani wewe hauonekani pale, yaani wewe haupo miongoni, una laana.
Yaani kwenye msosi, kwenye chakula unatengewa wewe kama wewe
peke yako.
Mavazi hamna kushare. Kwenda ibadani unatengewa wewe sehemu yako. Ndio desturi ilivyokuwa.
Apostle alikuwa na manyanyaso hawa.
Walikuwa na manyanyaso sana kwa wagonjwa wale. Lakini angalia sasa huyu mtu alivyotambua kwamba, unajua alivuta kumbukumbu nyuma namna alivyokuwa anateswa,
Alivyokuwa anatengwa.
Anatengwa makanisani nini, sisi tunavyotengwa makanisani kwamba sisi hatufai nini.
Kwamba leo
Lakini mara Yesu amemfungua, amemfunulia, tayari na yeye anakuwa sasa mmoja wa wale watu. Kutengwa kukaisha, kutengwa kukakoma. Sasa angalia sasa alivyorudi. Alifika kwa Yesu akafanyaje? Akajipigiza chini kwenye miguu yake, akaanza kumwambia Yesu, Bwana, nashukuru kwa matendo haya makuu ambayo umefanyaje?
Umenitendea.
Kwa hiyo ni jambo la faraja sana kumshukuru Mungu kwa kweli. Ya, tuendelee na maandiko mengine sasa.
Huyu bwana, mimi apostle bwana, huyu bwana Msamaria amenifurahisha sana.
Ndio.
Unajua ni wengi ambao wanafunguliwa na Kristo. Unaona? Sio Kristo, hata katika maisha ya kawaida. Unajua ndugu mtazamaji, sisi tukufundishe moyo wa shukrani Mungu anauheshimu sana. Unapokuwa unafanya shukrani, unamgusa Mungu sana. Yaani kutambua kwamba hii kazi Mungu ameifanya. Unajua ni kitu kizito apostle. Kuliko mimi naona ni kitu kizito kuliko vitu vingine vyote.
Yaani kujitambua.
Kujitambua kwamba bwana mimi
Kwa hii inatakiwa nimshukuru.
Apostle ni wachache ambao neema hiyo inawatembelea.
Ni wachache
Wewe fikiria tu mfano huo, watu 10, mmoja ndio karudi, wengine wote wakaona kama ni kawaida, wakati walikuwa wanatengwa, wananyanyaswa kama ulivyosema. Kwa hiyo na sisi tunakuambukiza kwa jina la Yesu. Wewe mtazamaji, jawa na roho ya shukrani mbele za Mungu.
Kikweli tunamshukuru Mungu sana. Endelea kusoma sasa, hebu angalia Mathayo nayo. Mathayo 11.
Mathayo 11.
Soma 25.
25 Apostle inasema hivi. Mathayo 11:25 inasema hivi.
Soma mpaka 26.
Mpaka 26. Biblia inasema Mathayo 11:25 mpaka 26. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako.
Mbona Yesu tunakutana na kitu kingine hapa. Yesu naye anarudi kwa Mungu, anamshukuru. Anamwambia kwamba nakushukuru Baba, kwa maana mbingu na nchi. Anasema wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili. Lakini umefanyaje? Ukawafunulia watoto wachanga.
Hivi Apostle, ngoja kwanza. Pamoja leo ni siku ya kushukuru. Ngoja kidogo tutuweke nyundo kidogo. Hivi hawa watu wenye hekima na akili ni wapi Apostle?
Hawa watu anaowazungumza ni watu ambao wamepita shule.
Ukisoma Luka kwenye haya kwa sababu hivi vitu ambavyo Luka ameviandika ni watu ambao wameenda shule, watu ambao wamesoma theolojia, watu ambao yani wabobezi wa maandiko, ndio hao wenye hekima na akili nyingi.
Yes.
Yesu ambaye anasema kwamba yeye hakuwafunulia, yani baba yake Mungu hakuweza kuwafunulia, lakini amewafunulia watu ambao ni chakaramu,
Lakini watoto wacha hawafai,
yani watu ambao wamedharauliwa, watu ambao wanafananishwa na ukoma, watu wa ukoma, watu wasiofaa.
wasiofaa, ndio ambao
Baba amewafunulia.
Baba amewafunulia neema hiyo ya kujua.
Yeah.
Unajua apostle, kujua nako kuna shughuli. Unajua nilikuwa naangalia kwenye kitabu cha Marko sura ya 4 sura ya 7. Kuna kitu, hebu apostle ngoja kwanza. Ngoja tusome. Sura ya 7.
Ngapi umesema nani?
Marko mtakatifu sura ya 7. Tuanzie tu nani mstari wa 7. Nilikuwa nataka niangalie hapo watu wenye hekima na akili. Na nataka nifananishe na watu ambao mimi naona kama kuna wengine apostle, kutokana na hekima yao wamejikuta tu wamekuwa na mapokeo.
Yeah.
Yaani wanafanya vitu tu ambavyo ni mapokeo ambayo wenyewe wanaona wako sahihi. Kwa nini? Hebu apostle, ngoja nisome hapa, foto soma huko.
Yeah.
Anasema hivi, kisha Mafarisayo